Vipi buda? Ah, sema.
Poa.
Aitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu.
Aitwa nani?
Mi naitwa Saumu.
Saumu. Wewe aitwa Rajabu. Wewe aitwa Saumu. Acha nikae hapa katikati. Mtoka wapi lakini?
Asisi toka toa mani hapa bondeni hapa.
Bondeni. Watu wa Mishomoroni nyinyi. Wewe watoka wapi?
Mi natoka hapo hapo, kuna mahali kunaitwa Misufini.
Misufini.
Hapo hapo town hivyo.
Sawa. Wewe umwitaje huyu?
Huu ni boy wangu.
Wewe boy wako, wewe umwitaje?
Huyu ni demu wangu tu. Lovely.
Tangu kitambo. Sasa sinaweza kaa hapa, naweza simama hapa karibu katikati hapa naulize maswali.
Sawa, wewe sasa maruhusiwa lakini usimdaredare.
Naruhusiwa. Ah, siwezi mshika.
Usimshike.
Najua ni
Yeye msimshike, mali yangu hiyo.
mali safi naiona.
Hiyo ni chuga mami hiyo.
Naona umemweka na simu kubwa kweli.
Nimemnunulia hata mimi mwenyewe nimebaki tu na kabambe sababu nataka yani akinitafuta wakati wote yani anipate tayari yani.
Vizuri sana. Unaona vile unashughulikiwa.
Naona.
Unampenda?
Nampenda.
Unampenda
Nampenda sana, nampenda sana mimi hata sina la kwamba hapa.
Naona unampenda sana, unamjali kabisa. Lakini pia unafaa umnunulie pia viatu vizuri pia, maana viatu ambavyo amevaa kameramani.
Hata sisi ilikuwa tuko na matembezi matembezi lakini viatu ako navyo vingi sana.
Na ni vizuri, hana haja tembea, lakini nao wajua huko town waizi ni wengi. Sasa akitembea kama hivi pia umemsaidia pia.
Si ndio?
Anaonekana hana pesa lakini pesa ziko kwa mfuko.
Za kabwa shingo pesa ziko kwa mfuko.
So hapa basi tunaangalia ni challenge, tunaangalia kama je, unampenda kweli, tuangalie message zake. Tuangalie message zako kama pengine una chat na maboys wengine.
Hakuna, sichati na mtu.
Ama pengine una mpango mwingine wa kando.
Ah, sina mpango wa kando.
Sio kana namchezea boy wako hapa hivi.
Ah, siwezi nikamchezea.
Vipi alafu pia tuangalie message zako kama pengine una mademu huko nje, pengine una chat chat nao huko.
Hawa mimi sina mademu yoyote yani.
Na pengine tukipata message yote pengine umechat na mademu huko itakuwaje?
Yaani itakuwa vibaya, itakuwa ya umma kwa sababu lakini waruhusiwa kuangalia.
Au wasemaje ukipata pengine huyu mpenzi wako pengine kuna message zingine amechat chat na mademu huko?
Ah, wewe unaweza angalia maanake hatuwezi juana, maanake kila mmoja akitoka hapa aenda kivyake.
Lakini si mnaishi nyumba moja?
Tuishi nyumba moja kabisa.
Kwa hivyo mlioana tayari mnaishi nyumba moja?
Ah ah, huwa tufanya kukutana tu kwa siku, huwa tunaenda hivyo kama weekend.
Na mbona yasema mwaishi pamoja ama kuishi ama huwa mnakuja na mnakaa pamoja?
Hivyo yani kwa
Mara mnakuja mara zingine mnakaa pamoja pamoja.
Eh.
Oh, vizuri sana. Sasa tuanze na simu ya nani hapa ya mbili? Wewe wasema tuanze na nani?
Ah, kwenye utaona ni sawa, wasanza.
Kwa hivyo wewe uko tayari?
Mimi niko tayari kila kitu.
Anasema yuko tayari. Sasa wewe kwa hivyo tuanze naye. Wewe wasemaje tuanze naye yako?
Tuanze nayo yake.
Tuanze naye yake. Aleta. Ehe. Aniekee password hapo. Naona ina password. Ni sawa sawa. Ametoa password. So acha tuanze kuingia, tuangalie Instagram. Ama tuangalie, acha tuangalie tu WhatsApp. Tuangalie WhatsApp kama kuna chat na nani. WhatsApp unaona ndio uliweka fingerprint nayo, hebu weka password. Ni password.
Mm.
Iko sawa sasa. Acha tuangalie message zake, pengine ana chat na nani. Huyu umemsave John ni nani?
Yupi?
Huyu ulikuwa chat naye anaitwa John.
Huyu ni best yangu.
Na huyu boy wako umemsave nani? Umemsave?
Nimemsave baby.
Umemsave baby. Na kumaanisha wampenda sana.
Nampenda.
Kwa hivyo
Yaani my makuti, my honey, my sweetie.
my sweetie.
My makuti.
Acha tuangalie. Kuna huyu mtu anaitwa huyu Amina Riziki.
Hao ni mabesti zangu.
Oh, Harriet. Naona mademu wengi tu hapa. Acha tuangalie ile ambayo ni ya naona unaona mtu mmoja hapo umemsave Hani. Huyu Hani ni nani?
Nilibadilisha jana na usiku.
Ulibadilisha jana siku.
Bado siku nyingine ni save makuti, my makuti, my honey.
Ah, vizuri sana. Save my makuti. Kwa hivyo Hani ni huyu. Hii namba si ni yako ama ni na nani? Ni ya hii Hani? Ni yako?
Ah, namba yangu sijabadilisha.
Oh, namba yako ni hiyo ambayo imeseviwa hani?
Eh, hiyo.
Oh, sawa sawa. Wacha hii tuachane nayo, acha tuangalie nyingine kama pengine anachat na mtu mwingine.
Ukiona hani mwingine huko.
Tujue sasa je. Na hii hani nyingine imeseviwa hani tu. Ni nani hani tu?
Ah, ni tu simjui.
Humjui?
Eh.
We, huyu hani tu ni nani?
Ni rafiki yangu mwingine.
Ni rafiki yako? Wacha tuangalie message zake. Hapa anasema si kesho nikuje babe. Mbona muita babe?
Ah, si ni kumdekeza tu tayari.
Wamdekeza. Sasa hii namba si yake, si ya huyu.
Hiyo namba si yangu.
Si yako. Ni ya nani?
Ni ya jamaa mwingine.
Ni ya jamaa. Huyo jamaa muhitaji?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako kivipi?
Ni rafiki yako kivipi?
Rafiki yako kivipi yani?
Yaani ni bodaboda huyo anibeba tu.
Wewe akubeba.
Ndio muite hani. Ndio muite hani yani.
Mbona umemsevu hani yeye?
Hani tu.
Eh?
Hakuna.
Acha tuendelee kusoma hizi message. Maana yake mpaka tumjue ni nani.
Mpaka tumjue ni nani.
Kuna hii message moja yasema, babe, njoo mume wangu hayuko. Uje ufanye haraka haraka. Mbona kwa mwambia hivyo?
Unasikia?
Hmm?
Mbona alikuwa mwambia hivyo?
Alikuwa anataka kuja nyumbani.
Alikuwa hajafanya nini? Kana una cheat wewe.
Ah ah.
Eh.
Simcheat.
Huu unaonaje?
Mimi naona kama anizingua tu. Yaani yanichezea tu maisha yangu.
Anakuzingua. Eh. Mbona amchezea boy maisha yake?
Simchezee maisha yake ili hali pia wewe unaweza angalia yake pia yeye.
Ah, wacha tuendelee na hizi zako. Eh. Acha tusome hii message nyingine. Hii message nyingine ya huyu hani anasema unamwambia unampenda sana, hata boy wake huyu boy wako hafai. Mbona ulikuwa unamwambia hivyo?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Anakaa na cheat.
Huyu anakaa na mshinda tutakosana sasa hivi.
Eh?
Huyu tutakosana sasa hivi.
Unasikia? Eh, bodyguard wangu, kaa tayari manake hapa naona vita.
Lakini si hivyo, mimi nampenda.
Si hivyo kivipi? Mbona unanipenda na unachati na mtu mwingine kivipi yani?
Kumdekeza tu tayari, lakini si eti kwamba nampenda. Nakupenda wewe mimi.
Wanipenda kivipi? Mbona huwa umeita baby na hani?
Hebu kaa hapa kando manake naona kama kuna vita hapa.
Eh, huyu itabidi ni mcharazi leo.
Ah, achana naye.
Ah, itabidi ni mcharazi.
Mbona una cheat lakini?
Ah, mimi simcheat, wajua.
Kwani umpendi?
Nampenda.
Eh.
Mimi nimekufanyia kila kitu, nimekununulia madera kila kitu, lakini saa hii kwa sasa naona kama yani umeanza kumchezea.
Nampenda, si ndio maana.
Sasa wewe leo lazima leo ni lazima leo
Ah, ngoja usimpige. Mwache, njoo mzuie huku. Mwache, mwache. Eh.
lazima leo huyu akuleta.
Mwache. Eh.
Mm.
Sasa hata mwachilie tu.
Mm.
Mwache. Unajua huyu ndo analeta vita nda kumpiga huyu. Kwa hivyo acha tusome message zake, shika. Acha tujue kama je ni yeye ya cheat ama ni vipi.
Mm. Yeye anaweza kuwa yanicheat.
Eh.
Eh.
Inaweza kuwa ya kucheat. Hebu leta simu yako.
Simu yangu hii hapa.
Na simu yako ina password, hebu weka password. Eh. Na kabambe pia na kwa password. Wa. Hai. Kuna hii imemsave babe ni nani?
Ni huyo huyo.
Ni huyu.
Eh.
Haya. Aha. Kuna huyu umemsave Halima. Halima ni nani huyu?
Halima huyo ni kazini yangu huyo.
Kazini yako.
Eh.
Kazini yako wapi?
Kazini yangu kutoka huko Tsakarakaya huko.
Okay, sawa sawa. Wacha tusome hii message yake. Kuna message moja hapa inasema, aha. Kuna message moja hapa inasema nakupenda sana. Mbona nakwambia yakupenda?
Wewe ananiambia anipenda sababu gani? Hiyo simu ilikuwa nilisave, nilimpatia rafiki yangu achatine, sababu huyo ilikuwa ni demu wake yani.
Okay. Ah, akuache?
Ananigusagusa.
Wewe.
Mbona unamgusa?
Wewe, wewe, wewe.
Mbona unamgusa mwenzako? Unamgusia nini?
Wewe.
Kwani
Sijamgusa. Kwa mta mdudu.
uko mtu wa mdudu? Wacha mume wako amtoe.
Mm.
Wewe, unaona unamchezea bibi yangu wewe.
Mwache, mwache, usimchezei.
Wewe. Ngoja tukosana tukorofishana wenyewe lakini seti nini? Wewe acha ujinga, wasikia?
Ah. Ni bodyguard wangu ana shida yule. Ana mke wake yule.
Ana mke wake lakini huyu wangu ni mzuri. Sasa wewe unajua unalala na wenzangu hapo maana vinaona.
Eh.
Ah ah, wananichezea.
Wacha tuanze na huyu Halima. Kwa hivyo umesema ulikuwa na hii naye inasemaje hii message? Unasema Huyu kwa unamwambia mambo babe, huyu Halima unasema ni kazini yako, umemwambia mambo babe. Mbona umuita babe tena?
Huyo ni rafiki yangu, ndo alikuwa amechukua simu yangu achati na yeye. Sasa ndo alikuwa muita baby.
Weza kuwa wadanganya. Angalia vizuri.
Sasa.
Ama tumpigie.
Eh?
Ama tumpigie.
Tumpigie simu?
Eh.
Msimpigie.
Tutampigia simu?
Sasa mbona wakataa?
Msimpigie. Anakata subject.
Sasa mbona wakataa? Mbona hutaki?
Haina credit.
Haina credit. Wacha tumpigie basi.
Angalia, samahani.
Eh?
Hii simu yangu sio kuchokona vile kwa sana. Unaona, sababu hii huwa yaisha moto haraka. Ukipigia mtu simu sahi itaisha tayari. Kwa hivyo usimpigie, utaangalia masuala mengine mfanye, lakini kama umpigie simu usimpigie, sababu ataniulizia kama best yangu yuko hapo.
Okay.
Unaona?
Okay, sawa sawa. Naona basi muda umeenda, tutakujaendelea siku nyingine. Sawa sawa. Mwishi kwa amani.
Sawa, lakini kwa amenicheat huyu, tutaenda kurafishana huko nyumbani huko.
Hata msipigane, mwasikia? Na wewe kwa nini unamdanganya mwenzako wewe?
Ah, mimi simdanganyi.
Eh.
Simdanganyi.
Amushi vizuri, shika simu yako. Alafu uache kutext, una chat na majamaa wengine.
Ah ah.
Eh.
Ni marafiki zangu tu.
Marafiki zake vipi?
Ah, sasa
Marafiki zake vipi wakati wewe unachat nao muita na baby?
mpigane. Eh.
Ah.
Ngoja nimcharaze makofi kidogo kwanza.
Ah, wewe bodyguard njoo.
Huu.
Eh, mwache. Mshike, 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 mshike. Mwache. Mwache.